Karibu mtazamaji wetu mpendwa wa runinga ya Hope Channel Kenya, na leo hii pia tunakukaribisha kwenye kipindi cha uchambuzi wa Biblia. Leo tunachanganua mambo fulani yanayohusu Yesu alipokuwa anachangamana na watu. Na pamoja nami ni walimu ambao watatusaidia katika uchanganuzi huu. Na kwanza namleta kwenu mwalimu wetu Tabnacha Oduor. Karibu mwalimu.
Asante. Popote ulipo mtazamaji, na kusalimu na kukaribisha katika kipindi.
Asante. Na pia tunaye mwalimu wetu Mwalimu Zakari Kanari. Karibu mwalimu.
Nashukuru. Naomba kukusalimu hujambo na karibu kwenye kipindi.
Asante. Na pia tunaye mwalimu wetu Jack Omondi. Karibu mwalimu.
Asante. Ujambo mtazamaji na karibu.
Mtazamaji, kabla tuanze kipindi chetu, ningependa mwalimu wetu Kanari atufungulie kwa ombi.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa nafasi uliotupa wakati huu kulijadili neno lenye uzima wa milele. Tualika Roho Mtakatifu anene na nyoyo zetu, nasi utujalie hekima itokao mbinguni, ili tunapoyanena tuyanene yaliyo mapenzi yako. Hebu uwe na mtazamaji, mbariki kweli kweli, nena pamoja naye kupitia kwetu, ili hatimaye tutakapofika mwisho wa kipindi hiki sote tuwe tumebarikiwa kweli kweli. Tunakushukuru tunapokualika uwe pamoja nasi. Ni ombi letu katika jina la Kristo aliye mwombezi wetu.
Amen.
Amen. Asante mwalimu. Mwalimu, mada yetu ya leo ni Yesu akichangamana na watu. Kabla ya hayo, kawaida mimi na salamu. Tulikuwa kule Embu Good News Church. Na tulikuwa na watu kadhaa wakawapa salamu. Kina Theo Owile, Theophilus Owile na mkewe na wazee kadhaa pale wakasema niwape salamu, na mke wa Pastor Gadhuri.
Okay.
Pia nafikiri wako kwao kule, akasema ni wamkue mno.
Tumezipokea.
Nafikiri tunaenda kesho Jetview kule mahali watu wanatawala.
Tumepokea, asante.
Utawala mwalimu.
Kanisa la kina Mama Pendo.
Hapo sasa. Mwalimu, Yesu alichangamana na watu. Nafikiri ukiangalia katika taswira ya wana wa Israeli ama Wayahudi kwa ujumla, walikuwa ni watu ambao ukiwa wamekuona wewe ukiwa wa daraja ya chini ama tabaka ya chini, ama katika hali yao ya imani wakikuona kama wewe tabaka ama imani yako haifanani nao, walikutenga. Na si kukutenga, wanaweza hata kukutenga kwa kuongea. Yaani ni kwamba wewe haufai kuingiana na wao kwa sababu wao kimo chao kiko juu. Na tunakuta kwamba Yesu anapokuja analeta tofauti, kwa sababu wao kidogo walikuwa na wamewatenga watu, na hata injili waliokuwa wanastahili kuihubiri kwa watu hawa hawakuweza kuifikisha. Sasa Yesu anakuja kuleta mpango tofauti, anaanza kuchangamana ama kuunganika na watu ambao wanakaa kama wao si waamini wa imani hii ya kweli ya Mungu wa kweli. Ndipo tunaposoma katika Luka 15 mstari wa kwanza na wa pili. Sasa inasema kwamba nao watoza ushuru na wenye dhambi wakawa wanachangamana ama wanamzunguka Yesu. Lakini Mafarisayo na walimu wa sheria wakasema, mtu huyu
Karibu.
anawakaribisha wenye dhambi na
Anawakaribisha wenye dhambi na anakula nao.
Nakula nao.
kula nao. Sasa jambo hili nafikiri likawa linawakwaza kwa sababu wenye dhambi, publicans na watoza ushuru haswa, walikuwa ni watu ambao hawawezi kaa katika kikao kimoja. Na unakumbuka hata Yesu akienda Samaria akakuta yule mwanamke.
Mwanamke katika kisima.
Sasa mwanamke Yesu alipomwambia nipe maji ninywe, mwanamke akasema chombo nilicho nacho nina hakika wewe ukiwa Myahudi hauwezi kukinywea.
Hawezi kukitumia.
Sasa unaona kama kulikuwa na tofauti kubwa. Lakini Yesu anakuja kukibomoa kile kiambaza kilichokuwa cha kati, kuwaleta watu hawa pamoja. Nafikiri pia ni funzo kwetu walimu. Mwalimu Junior, nafikiri kwa utangulizi tu, alafu Mwalimu Tabnacha ataingia katika njia ambazo Yesu alitumia.
Naam. Hawa jamaa wananungunika ni kana kwamba Yesu kwa kizungu wanasema amewa let down. Hakufikia matarajio ambayo walikuwa wameweka kwa misingi ya imani ambayo walikuwa nayo.
Ndio.
Kwa hivyo utapata hata siku za leo huenda kanisa linaweza kuwa na mapokeo fulani yao wenyewe, ama labda ambayo yamekuja kwa athari ya kutangamana na watu wengine ambao ni watu wa dini zaidi, na wanajikuta ya kwamba wamejitenga na jamii ambayo wanafaa kuwa wanahudumia.
Ndio.
Tukisoma kwa Mafarisayo na lile kanisa lao, mbinu hizi hazisaidii. Manake zitatenga tu watu na zitawafanya wahisi ni kana kwamba hawafai. Na hiyo sio huduma ambayo Yesu alikuwa amekuja kutimiza duniani.
Mm. Alikuwa ametupa sisi.
Huduma ya Yesu ilikuwa ya kuwaleta watu pamoja.
Mm.
Huduma ya Yesu ilikuwa ya kuwapatia uponyaji na tumaini wale wenye dhambi na watu ambao walikuwa wanajihisi ni kana kwamba hawafai katika jamii.
Tumaini vile. Mm. Mm. Ni wahitaji.
Huduma ya Yesu ilikuwa ya kukimu mahitaji ya watu. Na unajua huwezi kimu mahitaji ya mtu ikiwa tayari ushamtenga.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hivyo ni changamoto tu kwetu ya kwamba ni bora tukifikiria tena mbinu ambazo tunatumia wakati tunaenda kupeleka ujumbe huu wa malaika watatu kwa watu kule nje.
Mm. Kuna jamaa fulani alikuwa anasema kwamba eti kuna watu walikuwa wakienda kazini wanapita kwenye lango, wanapata yule mlinda lango wanampita. Unajua watchman Kenya watu hawamdhamini.
Babu.
Mm.
Sasa kuna msichana mmoja alikuwa kila saa akipita lazima amwamkue, anamsalimia akipita.
Mm-hmm.
Ni story tu nilisoma pia, si hata Yesu alitoa story walikuwa wanamsalimia wakipita.
Na jioni akirudi.
Sasa siku moja, unajua ilikuwa ni kampuni sijui ya kuchinja nyama na nini. Sasa kulikuwa na ile na mahali pale pa kuweka nyama, alafu kuna kile kibaridi,
Mm-hmm.
Ile jokovu.
ile jokovu ya kuweka kibaridi.
Mm.
Sasa huyu mwanamke kwa bahati mbaya siku moja akafungiwa mle ndani. Unajua yeye ndiye alikuwa akipita asubuhi anamsalimia huyu jamaa, akipita jioni akaenda nyumbani anamwambia kwa heri.
Jioni anamsalimu. Mm.
Sasa huyu jamaa kidogo akaja usiku akafungua fungua mpaka alivyomuokoa. Na huyu mwanamke alikuwa anajua atakufa mle ndani kwa sababu watu wote wamekwenda na hakuna mtu ajuae.
Mm.
Sasa baadaye ndipo mwanamke alipomuuliza kulikuwa vipi ndio ukaja, akasema ni wewe tu ukipita hapa wewe tu ndio unisalimia.
Mm-hmm.
Na kwa sababu haukuwa umepita nikaona kwamba kuna kitu leo haijafanyika kwa maisha yangu, kuna kitu hakijaboresha maisha yangu na kunifurahisha.
Mm. Mm.
Nikajua wewe haujapita.
Mm-hmm.
Nilipoona watu wameenda wote nikajua kuna shida, ndo nikaja kutafuta.
Mm.
Kumbe tunaweza kuwa Yesu kwa mtu, mwalimu.
Hakika.
Mm.
Mm.
Na ni jukumu kubwa sana kwa sababu mara nyingi huwa tunataka kuwa wazuri kwa wale watu ambao ni wazuri kwetu,
Mm.
Mm.
pasi kujua kwamba hata katika uchache wao wanaweza kutuokoa.
Mm-hmm.
Mm.
Mwalimu, tupe Yesu naye alitumia
Mm.
Asante.
mbinu zipi?
Tunapomwangalia Yesu na mbinu zake, hasa hii ndiyo mbinu nzuri zaidi ambayo tutatakiwa sote tuitumie ili kwamba tuweze kupenyeza na kufikia wengi katika jamii.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm.
Napendezwa na kichapo kimoja ambacho kiliandikwa katika kitabu cha Huduma ya Upozi,
Mm.
Mm.
kizungu anaita Ministry of Healing, na anaandika kwamba njia ya Kristo peke yake ndiyo njia ambayo imeonyesha mafao na ina mafanikio katika kufikia wengi na kuwaleta, kwamba Kristo alikubali kutangamana na watu licha ya uovu wao, na alitangamana nao si kwamba aweze kuwaonyesha ubaya wao,
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
bali alichangamana nao watoe katika ubaya na waingize katika uzuri, na akaongea nao katika huruma, katika kuwaonea ile huruma ya ndani, na baada ya hapo kuwaonyesha mambo haya yote, ndiposa akawaambia njooni mnifuate.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Hakuwapata tu akawaambia nyinyi njooni mnifuate.
Mm.
Mm.
Aliwaonyesha kwanza kwamba mimi pia naelewa hali zenu, mimi pia nawafahamu vizuri, na akaonyesha huruma, huruma ule wa upendo.
Mm.
Unajua kuna ile huruma nyingine watu nasema hata watoto wapita njia wale wanalia, wanasema
Mm.
Mm.
saa zingine mtu anakuonea huruma tu, unasikia njaa anasema ai jamani, huyu mtoto ana njaa, lakini ndio umemwonea huruma ukamwacha.
Mm.
Mm.
Hakuna jambo ulilolifanya kumsaidia yani.
Ndio.
Mm.
Sasa wewe unaona tu huruma na umeenda, lakini Kristo anawaonea huruma na anawaonyesha kwamba nataka ili mbadilike, mtoke katika hizi hali mbaya, kisha ndo anawaambia njooni munifuate.
Mm. Mm-hmm.
Unamwangalia katika safari zake Kristo na jinsi alivyokuja.
Mm.
Kwanza ieleweke kwamba mbinu yake peke yake ndiyo sahihi ambayo inawezekana, lakini kabla niingilie hata hizo mbinu zenyewe, lazima kwanza tuelewe inakuwa kuaje mpaka tunamtumia Kristo kama mfano.
Ndio. Mm. Kama mfano ndio.
Mm.
Ndio, ili kwamba yeye ndio tuseme sasa tufike kiwango cha kusema mbinu yake ndio iko sawa.
Mm.
Kwanza tukisoma katika Isaya 59
Ndio.
Mm.
1 fungu lake la pili, inaeleza vizuri kwamba dhambi yetu imetutenganisha na Mungu.
Mbili. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na kwa sababu tumetenganishwa na Mungu, panatakiwa pawe na upatanisho, mtu wa kutuleta pamoja na kutuunganisha pamoja.
Ndio. Mm-hmm.
Pia ukisoma Mwanzo 3:8 inaelezea mambo haya kwamba walipoifanya dhambi wakajificha wakakimbia uso wa Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Kwa hivyo Kristo anakuja ili atupatanishe na Mwenyezi Mungu.
Mm-hmm.
Ndiposa napenda maneno yale wa Korinto wa pili 5:19 18, 19, 20 kwamba Kristo alikuja Auunganishe,
19, 18, 19, 20. Mm. Upatanisha ulimwengu.
Aupatanishe.
aupatanishe ulimwengu
Mm.
Mhm.
umrudie Mwenyezi Mungu.
Mm.
Mm.
Na hasa hiyo ndiyo kazi kubwa.
Mm.
Mm.
Ndiposa tunapomtumia kama mfano tunamuona kwamba Kristo alikuja kuunganisha ulimwengu na Mwenyezi Mungu, na anapokuja ndiyo kazi hasa anatuachia nasi pia wa Kristo wa leo, kwamba tuna kazi ya kuunganisha ulimwengu pamoja na yeye, na mbinu nzuri ya kuifuata ni hii ambayo aliifanya, kuhakikisha kwamba tumejua hawa watu.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Asante.
Ndio.
Mwalimu Kanari amegusia Mwanzo 3 mstari wa 8.
Naam.
Tunakuta Mungu akija katika bustani, ni Mungu anayeuliza uko wapi?
Mhm. Mhm. Uko wapi?
Unaona?
Mhm.
Sasa Mungu ndiye anachukua jukumu la kuja kututafuta.
Mhm. Ni kweli.
Na aliposema katika Wakorintho wa pili 5:18, Mungu pia ndiye alikuja kututafuta bado.
Mhm. Mhm.
Sasa alipokuwa anakwenda akasema, nimewapa huduma hii ya kwenda kuwatafuta watu.
Mhm. Mhm.
Mara nyingi wewe kama mzee, mara nyingi katika makanisa, najua kila siku lazima tukutaje, unakuta kwamba katika makanisa nyinyi mnataka watu wawe kanisani badala ya watu kutoka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sijui kama hilo liko sawa, na pia ningependa pia utuambie
Mhm. Mhm.
kwamba kupitia kwa Yesu, unajua sisi kupitia kwa Yesu tuko na sasa tunasema kwamba ule uadui uliokuweko kati yetu na Mungu uliondolewa.
Mhm. Mhm.
Maana yake ni kwamba sasa tuna tumaini. Na unajua watu walio na tumaini, nafikiri ni jukumu lao kutoa ili tumaini kwa wengine.
Mhm. Mhm.
Iweni tayari. Endelea mwalimu.
Nashukuru.
Mm.
Sasa Yesu ametoa mfano hai kwamba katika hali ya kumfikiria mdhambi kuna uwezekano kupitia Roho Mtakatifu.
Mm. Mm.
Hasa wewe unakuwa ni taa, wewe unakuwa ni kivutio.
Mm. Mm.
Wanapokuja kwako wanabadilishwa, wala si wewe unayebadilishwa kulingana na wao.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hivyo Yesu anataka tuweze kufahamu jambo hili kwamba sisi hatustahili kuketi kule kanisani.
Mm.
Wale walioko kule nje wanatusubiri, hawajui.
Mm.
Tutazungumzia jambo hilo hapo baadaye kidogo, kwamba hawajui wokovu wa Mungu ni wa gharama gani.
Mm.
Sisi tulioufahamu twahitajika kutoka nje ili tukachangamane na wao, tukawaonyeshe upendo wa Mungu, waweze kumtukuza Mungu Baba.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Sasa tatizo letu sisi tunapotoka, tunatoka tukikemea, tunatoka tukiwaonyesha yani kwamba
Mhm.
Hawajui
hawastahili. Yani tunawahurumia sana hata kukaa dunia hii. Lakini Kristo alitaka kuonyesha kwamba wao wanastahili machoni pa Mungu, wasije wakafa.
Mhm. Mm. Mm.
Ndio maana nimegundua katika Yohana hiyo 1:12, Kristo aliwapa uwezo wote waliomwamini
Wakawa.
kuwa wana
wakafanyika wana wa Mungu.
Ndio.
Wote waliomwamini, na maana hata wale wabaya ambao tunawaendea.
Mm. Mm.
Unajua kanisa lisije likakaa kule kanisani peke yake. Tumesema kila siku wana wajibu wa kutoka nje wakatangamana na wale watu ambao wanaonekana kwamba hawastahili wala hawafai, ili
Mm. Ndio. Kama Starehe Church Choir.
aha, asante. Kama Starehe Church Choir, kanisa la Kitengela Central waliondoka wakaenda Lang'ata wakawatembelea wafungwa.
Mm. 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 Mm.
Nonkopir pia waliondoka wakakwenda kule Machakos wakawatembelea watoto ambao ni mayatima.
Mm.
Kwa hivyo hili ni jambo lililo zuri kutoka nje ili ukapeleka mwanga watu waweze kumwona Kristo wamtukuze Mungu.
Mm. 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 Mwalimu Kanari, hapo tu ambapo tupo tunakuta kwamba vile tulivyosema kwamba alifanyika kuwa mwili ili atuokoe sisi.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa ukiangalia katika Luka 15 kuanzia mstari wa kwanza ambayo inakariri mambo fulani ambayo nafikiri tulisoma katika aya yetu ya kukariri, tunakuta kwamba alichangamana na wenye dhambi pamoja na
Mhm. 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 Mhm.
watoto.
watoza ushuru.
Watoto. Mhm.
Sasa hao walimu wa sheria na Mafarisayo wakasema, mtu huyu
Mm.
Wakanungunika.
wakanung'unika. Sasa hata si kusema tu.
Wakanung'unika.
Alikuwa anafaa kae na sisi.
Mhm.
Vipi huyu jamaa? Sasa tunakuta kwamba
Unajua tungediscuss vizuri.
Mm.
mambo haya yanatuonyesha kwamba Yesu katupa mfano fulani. Sasa unajua waliposema vile akatoa mifano.
Mhm. Mm.
Sasa nafikiri hebu tufunulie mambo haya.
Aha. Niyawanishe ile wa. Nashukuru. Mfano wa Yesu ni mfano hai.
Mm.
Paulo katika Wakorintho wa kwanza 11:1 hadi Anasema nifuateni mimi kama ninavyofuata Kristo.
Kristo.
Ina maana kwamba tunapofuata mfano wa Paulo hatumfuati yeye hasa, maana yeye anamfuata Kristo.
Ndio.
Hasa hapa Yesu ameketi pamoja na hawa ambao ni watoza ushuru, watenda dhambi hasa kama walivyokuwa wanaitwa. Mafarisayo wanakuja wanamshtaki kwa wanafunzi.
Ndio.
Sasa nataka uweze kufahamu jambo hili. Hawamwambii yeye Yesu kwa nini anachangamana. Wanaenda kwa wanafunzi wanasema, wanafunzi, kwa nini bwana wenu anachangamana na hawa? Yaani kumbe hii ni tabia ya shetani. Kila siku huwa anatushtaki mbele za Mungu, anatushtaki mbele za malaika. Juma lililopita ulinukuu Zekaria 3 kwamba alimshtaki Yoshua.
3.
Yoshua
Na sasa siku zote katika kitabu hiki ambacho ni cha Ufunuo wa Yohana, ukisoma 12 mstari wa 10 anasema ole duniani, maana yule mshtaki wenu ametupwa chini kama umeme. Kumbe shetani ni mshtaki wetu.
Ndio.
Anatushtaki wapi? Anatushtaki mbele za Mungu. Kwa hivyo unapoanguka kama Mkristo, anakuja hapa anaambia Mungu, mwangalie mtoto wako huyu,
Tupe kondoo aliyepotea mwalimu.
kondoo aliyepotea. Sasa asante, nashukuru.
Kuanzia mstari wa 3.
Kuanzia mstari wa 3 Yesu anapeana mfano kwamba kuna kondoo 100, lakini mchungaji akagundua kwamba kondoo mmoja hayupo, amepotea.
Hayupo.
Akawaacha wale 99 waliokuwa salama, akaondoka aende kumtafuta yule kondoo mmoja. Sasa swali ambalo najiuliza, alitaka kuwafundisha nini Mafarisayo? Kwamba kondoo hawa 99 walikuwa ni salama, wao hawakuwa na tatizo lolote, lakini kondoo mmoja ambaye alikuwa amepotea, ndiyo kondoo alijua amepotea, hakujua njia ya kurudi nyumbani.
Ya kurudi kweli.
Laiti angelijua labda angerudi mwenyewe. Sasa hapa Yesu anamaanisha kwamba kuna kondoo huyu alikuwa katika hatari ya kuliwa na wanyama wa mwitu, alikuwa katika hatari labda ya kupotea zaidi. Kwa hivyo Yesu anasema huyu kondoo aliyepotea ilikuwa ni afadhali aende kutafutwa. Na huyu ambaye ni mchungaji alipomtafuta kondoo kwa bidii, alipompata alimbeba. Jambo zuri, maana hakuwa anaweza, alikuwa amesumbuka sana mawazo. Alipombeba akamleta nyumbani, akawaita majirani, akawaambia, kondoo aliyepotea sasa ndio huyu, njooni tukasherehekee. Kumbe kondoo anapopotea na kupatikana kuna sherehe.
Ndio.
Si kuchapwa eti wewe mbona ulipotea. Inakuwa ni sherehe. Mfano hai sasa katika maisha haya tunamoishi, kuna kondoo ambao ni sisi tuliopotea katika dhambi.
Ndio.
Yesu ni mchungaji mwema. Anapotutafuta anasema kwamba anapotupata furaha inakuwa mbinguni. Tunapohubiri mtu mmoja
Yaani mtu mmoja akiamini mbingu inasherehekea.
akiamini, mbingu yote inasherehekea na kushuhudia jambo jema.
Mwalimu Junior, Luka 15 kuanzia mstari wa 8 akasema, na mwanamke yupi ambaye aliye na vipande 10 vya fedha akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba hadi aipate?
Naam.
Na anapoipata aite majirani wake na aseme, njooni kwangu tusherekee, nimepata kile kipande cha fedha kilichopotea.
Mwalimu, kabla niingie tu hapo kwa fedha pale kwa kondoo kidogo tu.
Ndio.
Siku hizi makanisa mengi yamejitwika jukumu la kuchunga hawa 99 walio ndani ya zizi na wanasahau yule mmoja ambaye amefanya nini?
Alipotea.
Amepotea.
Amepotea nje. Utapata mara nyingi ajenda kuu ya wazee na mashemasi na kina mama na kina baba kanisani labda ni kuchunguza, kwa mfano, vijana wanatembea na kina nani, vijana wanakutana saa ngapi na wapi, mama fulani amevaa nini akienda wapi.
Ni polisi wa kanisa.
I mean, ama utapata kuna wahubiri wengine wanatoa matamshi ambayo yanaleta dhana eti kanisani kuna mambo ambayo yanafaa kutatuliwa kwanza, hawa 99 wanafaa washughulikiwe kwanza kabla yule mmoja aende kutafutwa. Unajua tayari, labda ni mshauri tu mtazamaji, ukipata mhubiri kama huyo mpige msasa kidogo. Manake Kristo tayari anatupa mfano eti yule mmoja ndiye anaendewa. Hawa 99 tayari wako ndani, wachana nao. Wakiwa wazuri, wakiwa wabaya, si kazi yako. Kazi yako ni kuendea yule mmoja.
Unajua kuna watu ambao wameleta dhana hivi majuzi, sitaki kutaja majina, wakisema kwamba Kanisa sasa ni chafu na ina wenye dhambi.
ofisa.
Mhm.
Sasa inafaa tuioshe kwanza kabla tuende tuhubirie watu waje katika kanisa. Sasa mimi lile ninashangaa ni hili.
Mwalimu, nadhani
Mm.
Yesu alipohubiria wana wa Israeli wakakataa kusikia, ambaye ni nyumbani.
Mm. Mhm.
Alikubali wanafunzi sasa wakaenda kwa mataifa.
Mm.
Matendo ya Mitume 13:46.
Mhm.
Wakasema ilikuwa kwanza injili hubiriwe kwenu.
Mhm.
Na sasa kwa sababu umetupilia mbali, angalia tunageukia mataifa.
Mapao mataifa.
Mm.
Sasa hata sisi nafikiri tumepewa jukumu ya kwenda nje, kwa sababu ngano na magugu zitamea pamoja.
Mm. Mhm.
Si kazi yako.
Wewe si kazi yako kuanza kusema hii ni ngano, na kama unang'ang'ana kung'oa ngano utamaliza lini jamani?
Mm. Mm.
na kisha Kristo mwenyewe anasema wacheni ngano na magugu.
Utang'oa wote. Mhm.
Endelea mwalimu.
Ili huyu mwanamke anapatiwa sarafu 10 za fedha, na kuna waandishi wanasema kwa lugha ya Kiyahudi ilikuwa inaitwa drachma.
Aha. Mhm. Ndio. Mm. Mhm.
Ni kama ushanga fulani.
Ile za mtoto wake akiolewa.
Ya mtu akiolewa anapewa na mume wake, zinakuwa hizo sarafu 10 anazivaa shingoni.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kimoja kikipotea basi haina maana tena.
Haitoshi.
Na hata huyu ilikuwa ni dhambi kuu kiasi kwamba hata huyo mama angeweza vunja nyumba yake kwa sababu amepoteza sarafu hiyo.
Mm. Mm.
Kwa hivyo inaeleweka huyo mama akiwasha taa, akichukua kifagio,
Mm.
Mhm.
akifagia nyumba yake yote iwe safi mpaka wakati atapata sarafu hiyo moja.
Mm. Mm.
Mwalimu, nilipata funzo ya kwamba mara nyingi mama anaashiria kanisa
Ndio.
Mm.
katika Biblia na taa inaashiria neno la Mungu.
Mm.
Mhm.
Kwa hivyo
Hiyo ni Zaburi 119
Zaburi.
119,
105, sio?
naam, neno lako ni taa ya miguu yangu.
105.
Ni hapo sasa.
Mhm.
Naam, na utapata ya kwamba hiki kipande kimoja cha fedha hata kama kimepotea, hata kama kimeangukiwa na vumbi kiasi gani,
Mm.
Mm. Kina dhamana.
ukikipangusa bado utapata ni fedha tu,
Mhm.
Mm.
ile thamani haijabadilika.
Mm.
Kwa hivyo kila roho ya mtu ambayo iko aidha kanisani
Mm.
Au kule nje.
ama nje ya kanisa ina thamana fulani.
Mm.
Kwa hivyo kanisa lazima liwajibike kila wakati
Ndio.
Mm.
kuongoa roho ambazo ziko ndani
Na
Mm.
na zile ambazo ziko nje.
zile.
Amina. Mwalimu Tabnacha, tunakuta kwamba sarafu hii ya fedha iliyoanguka katika mavumbi haijui kama imepotea wala haijui njia ya kurudi.
Mm. Mm. Kweli.
Na niongeze kwamba si eti kwamba imepotea njiani, imepotea nyumbani,
Mm. Mm-mm. Nyumbani.
Nyumbani ndani kabisa.
ndani kwa nyumba.
Mhm.
Kwa hivyo jinsi ambavyo ameweza kusema, nadhani bado mfano ni ule ule, tunarudia tu wewe Mkristo
Mm.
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 ambaye unatutizama kwa sasa,
Ndio.
Mm.
kwamba wewe ndio ule ule kondoo aliyepotea, wewe ndio ile shilingi iliyopotea.
Mm.
Mm.
Na katika lile vumbi lote ambalo Mwalimu Junior ameweza kueleza ni kwamba hata ujapojiangalia unaona kwamba umepotoka kabisa kiimani, haustahili tena, una uchafu,
Kuna uchafu.
Mm.
Mm.
ni kupanguzwa tu, unapanguzwa tu na unakuwa safi.
Mm.
Na kule kupotea katika nyumba ni kwamba pia hapo hapo kanisani unaweza kuwa wewe pengine unaenda ibada, unashiriki zaka, unatoa,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
yani mambo yako unafanya tu kanisani vizuri,
Mm. Mm.
Mm.
lakini bado umepotea, kwa sababu hata zile ibada zinasemwa pale, wewe unapiga hesabu zitaisha saa ngapi uende nyumbani.
Bado mpotea. Mm.
Wewe unalalamika kila wakati huko kanisani na unajihisi tu unaabudu, lakini kweli katika moyo wako hujajisalimisha kwa Kristo.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa hivyo jambo la kimsingi hapo ni kwamba ile taa tuiwashe
Mm.
Amina.
ili tuweze kujitafuta katika moyo hadi tujigundue, tujue umuhimu wetu katika kanisa.
Mm. Mm. Asante mwalimu, nafikiri nataka tuende mapumziko. Tukirudi Mwalimu Tabnacha utaanzia mstari wa 11 kwa uchunguza huyu kijana aliyekuwa amepotea.
Mm.
Mtazamaji, nafikiri nimepata kueleweka kwamba kazi tuliyopewa sisi ni kwenda kuwatafuta wale waliopotea, sababu Kristo katika Luka 19:10 ama Mathayo 18:11 alisema mwana wa Adamu alikuja kukitafuta na kukiokoa kile kilichopotea. Alafu alipokuwa anakwenda akasema enendeni ulimwenguni mzima. Sasa maana yake ni kwamba sisi tunastahili kuchangamana na watu hawa ili tuwatafute, tuwarudishe kwa Kristo.
Mm.
Na tutakuja kujadili tuonyeshe kuchangamana kwetu mwisho wake ni wapi, kwa sababu unaweza changamana ukavutwa wewe.
Mm.
Lakini hayo mambo tutayachunguza.
Mm.
Kabla tumalize kipindi chetu tutarudi tena. Usiende mbali, Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
Karibu tena mtazamaji mpendwa wetu wa runinga ya Hope Channel Kenya wa uchambuzi wa Biblia. Hivi tulipokuwa tuenda mapumziko tulikuwa tumejadili Luka 15. Na kabla ya hapo pia tulikuwa tumeangalia mambo ambayo alikatibu katika Mathayo 9 kuanzia mstari wa 35, na pia tukaona vile alivyokuja kutuokoa sisi na haswa kazi aliyotuachia. Na mtazamaji, nafikiri mambo mengi mazuri yameshasema na walimu wetu. Unakuta watu wengi katika makanisa wako na vikundi fulani watu tunaviita mafia, ambavyo vina mambo fulani vinafanya katika kanisa. Sasa mara nyingi wakiona kwamba sehemu yao inataka kuondolewa, wao huleta vurugu fulani, na mipango yao haswa si ya kuokoa watu, mipango yao ni kazi tofauti. Unakuta watu wengi wanang'ang'ana kujenga makanisa, kazi nzuri sana. Wanang'ang'ana wanunue magari ya kusaidia kusafirisha watu, kazi nzuri sana, Mungu awabariki mno. Lakini kazi kuu ambayo tunastahili kufanya zaidi ya hayo, ambayo inastahili kuchukua kipaumbele, ni kuhubiri. Kanisa lisilohubiri limekufa. Nafikiri haya yameeleweka, sitarudia. Walimu, tulipokuwa tunaenda mapumziko tulikuwa tumeongea juu ya Luka 15 kuanzia mstari wa 3. Tuongea juu ya kondoo aliyepotea na sarafu iliyopotea ndani ya nyumba. Tunakuta kwamba katika kondoo aliyopotea tumechukua kondoo ambao wamebaki ni 99%. Asilimia 99.
99.
Tukirudi kwa shilingi iliyopotea ni asilimia 90. Sasa mwalimu, tunashuka kimo. Katika tunashuka viwango. Sasa katika nyumba sasa ya wana wa Israeli kulikuwa na ndugu wawili. Luka 15 kuanzia 11. Sasa baba alikuwa ni jamaa anajiweza, ako na pesa. Kijana akaangalia akaona huyu mzee karibu afe. Na heri nichomoe changu mapema. Akamwambia mzee, fanya hivi, kabla ufe tuanze kung'ang'ana kuchapana mangumi juu ya hii mali, nipe yangu
Tumalizane.
Nipe yangu.
mapema nijiondoe. Akapawa. Alipopawa akaenda kutapanya, akaenda kutumia kiholela, mwisho pesa hizo zikamuishia katika nchi ya ugeni. Zilipomuishia akafika mahali kwamba hana chakula, hawezi kujimudu kimaisha, hana peni hata mfukoni. Sasa ikawa akiona hata nguruwe akila anatamani ale chakula kile cha nguruwe.
Anatamani.
Unajua watu wengine wanasema alikula chakula cha nguruwe. Biblia haisemi hivyo.
Alitamani.
Biblia inasema alitamani kula chakula hicho cha nguruwe. Mwalimu Tabnacha.
Wapambe wangu wa Mombasa wanamuita Dogo. Dogo akaamua atoke aende na zake, na alipotoka akamwacha baba, akaingia kule, na nitoe tu sherehe sasa kwa sababu tayari kisa taarifa wanayo.
Ndio.
Unampata kwamba kijana alipotoka kule, anapotoka kwa babaye akienda nje, tayari anaashiria, na umesema kwamba tunashuka viwango, lakini pia niongeze kwamba pia dhamana inaongezeka, kwa sababu huwezi mlinganisha kondoo na shilingi na mtoto.
Unajua kuna 1%, 1%, 10%, na sasa imeenda 50%.
50.
50.
Ni mtoto, watoto ni wawili, ni mmoja ameondoka, kumaanisha dhamana imepanda ingawa
Wawili, mmoja mmoja. Dhamana imepanda. Kwa hivyo ni wa dhamani sana huyu
Kweli.
ndio.
mtoto, na niseme tu kwamba mtoto huyu anatuashiria tu sisi wa Kristo bado, na baba yake si mwingine ila ni Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na anapoamua kutoka pale nyumbani, anadhihirisha tu wale wa Kristo wenzetu ambao pengine umeona umekaa katika kanisa pana sheria nyingi, unakwambia sheria ya Mungu inakwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, mpende jirani, fanya. Unaona kwamba ni kama ni mzigo mkubwa. Unasema nimechoka kuishi chini ya hii sheria, wacha niende niweze kuwa huru. Na anapotoka anatangamana na ulimwengu. Na anapoingia katika ulimwengu, ulimwengu pia unajaribu kumvuta, kumuonyesha hali zao jinsi wanavyofanya, na anavutika na anapendezwa na yale mambo, na anaharibu ule uzuri alikuwa nao pale mbeleni.
Na anavutika.
Na baada ya kufanya haya mambo yote, inafika kiwango anasema a, yametosha. Anajikumbuka, yani akili zake fahamu zinamrudia, anakumbuka kwamba nyumba ya baba yangu jamani, hata wajakazi
Kulikuwa na vya kusaza.
wanakula vizuri kuliko mimi ambaye nala hapa mabaki pamoja na nguruwe. Na anaamua kurudi nyumbani. Na anaporudi nyumbani, baba yake anamuona kwa mbali na hamsubiri kwamba afike.
Anaona ameonyesha nia ya kuja.
Ameonyesha nia ya kuja, baba anamjia. Katika kitabu cha Yakobo nadhani ni 4 7 pale 8 inasema kwamba Mwenyezi Mungu anatuita, anakuambia kwamba unaponisogelea Nami nitakusogelea.
Mhm.
Mm.
Kwa hivyo anapomuona mwanae mbali anakimbia
Anakimbia. Mm.
Mm.
na anamkumbata licha ya kuwa mtoto ni mchafu,
Jinsi alivyo. Mm.
Mm.
astahili hata tena, alienda na senti zako, lakini anamchukua tena na anamregesha na anasema kwamba tena mvalishe nguo safi.
Mm. Mm.
Mm.
Na natumai tuliongea juma lililopita kuhusiana na yale
Mhm. Ya mavazi masafi.
Mhm.
mavazi masafi ambaye tunayapata tu kutoka ni ule utakatifu ama ule usafi wa Kristo ambaye anatuvika sisi tukiwa wachafu.
Mm. Mhm.
Tunaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu, jamani, sionekani kama tabnacha muovu, bali naonekana anaponiangalia anamuona Kristo
Mm.
Mhm.
na anavalishwa pete
Anavalishwa pete. Pete ambayo ilikuwa inaashiria ile kwa kizungu royalty.
ya
Mhm.
royalty, kwamba wewe ni mwana wa ufalme.
Watu wakabadilisha pete ikawa ya harusi.
Achana na watu wana falsafa nyingi ambazo ukizidadisi.
Mm.
Anapoingia katika nyumba tunapata nduguye
Mm.
Mm.
ambaye pia yupo pale, na anapomuona anamuuliza, ameshinda nyumbani siku zote, anaenda shambani, hajaitisha haki yake,
Ambaye ameshinda nyumbani siku zote. Mm.
Mm.
yuko pale na baba, anajua sasa baba atanipa kila kitu, mimi namsikiza. Na anapomuona hamuulizi kwamba sasa angalia huyu ndugu yangu, anamwambia sasa angalia ule na yani anamuita sampuli yule aliyechukua mali yako, alafu leo unamchinjia, mimi nimekaa hapa hata kifaranga hujanichinjia.
Mm. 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 Ule aliyechukua mali yako. Mm.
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 Na inaashiria kwamba kuna wenzetu pia wako kanisani, wametulia pale, wanafanya mambo yao, lakini hawapendi kuona kwamba wale ambao wamepotea ama wengine ambao wakirudi,
Mm. Wakirudi.
Mm.
Mm.
anaona kwamba alishapotea, wacha ameenda huyu.
Mm.
Mm.
Sasa wacha sisi tushike viti vya uzee,
Mm.
Mm.
tuendeleshe hii kazi, tuweke plot.
Tuweke ploti kwa kanisa. Mm.
Mwenzake akirudi, na hawa ndio watu ambao tunaambua kwamba wana ule ugumu.
Mm.
Unajua saa zingine unaangalia mtu ni kama shilingi ambayo imechafuka, ni kama kondoo ambaye alitoka, ni kama mwana mpotevu amechukua pesa ameenda ameacha Ukristo.
Mm. Mm.
Sasa unamwangalia ule mtu astahili tena kuokoka.
Mm.
Hata unashindwa, huyu jamaa hafai kuhubiriwa, si alienda mwenyewe.
Mm.
Lakini jambo la kimsingi hapo ni kwamba tuwe tayari kwa watu ambao tukubali ile neema tuliyopawa. Pia sisi tulikuwa wadhambi tukaingizwa kwa hii nuru.
Mhm.
Kwa hivyo mwingine anapokuja, jamani, usiwe mtu wa kuweka vigingi kwamba huyu alipotea, alienda mwenyewe, astahili.
Mm.
Sisi ndio tumekaa hapa, mbingu ni yetu.
Mm. Mwalimu Junior, unajua wewe ni kijana.
Naam.
Mm.
Sasa najua unaweza ambia mzee Odago mgawane katikati, uende uchukue nyumba yake ya Bungoma, aende kwao kule Nyakach.
Mm.
Mwalimu wajua, katika tamaduni za Kiyahudi hii hadithi ilikuwa muhimu sana, manake inapinga tamaduni zote za Kiyahudi ambazo zilikuwa wakati huo.
Mm. Mm.
Kijana mdogo, kijana mkubwa kwanza ndiye alikuwa anachukua, anarithi sehemu kubwa. Kisha kwa uzuri wa moyo wake anaona kiasi cha kumpa ndugu yake mdogo.
Ndio anaamua cha kumpa mwenyewe.
Lakini huyu jamaa kwanza anageuza sheria, anadai.
Mm.
Na unajua habari za urithi hazikuwa zinazungumza ikiwa mzee mwenye mali bado yuko hai.
Baada hajafa.
Mm.
Ilikuwa ni kama laana.
Mm.
Wazungu wanaita abomination. Ni kitu ambacho hakikufaa kusikika hata.
Mm.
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 Kwa hivyo tayari kwa Wayahudi huyo kijana hata hafai kabisa.
Ni mwiko. Mm.
Mm.
Kisha baada ya kuchukua fedha zake anaenda anatapanya yale mali na anarudi.
Mm. Mm. Mm.
Jamaa huyu akirudi nyumbani alikuwa apigwe mawe.
Mm.
Mm.
Lakini babake anapomwona anakimbia anamkumbatia.
Mm.
Ishara ya kwamba kujeni na mawe yenyu mumpige.
Mm.
Lakini kabla mjampiga itabidi mnipige mimi kwanza.
Mtanipiga mimi.
Mm. Mm.
Inanionyesha kitendo ambacho Kristo alitufanyia msalabani.
Mhm.
Anamwambia Mungu ya kwamba kabla hujawaua hawa jamaa kwa sababu ya dhambi zao, kumbuka kafara ambayo nilifanya nini?
Mm. Mm.
Nilitoa.
Niliitoa.
Nilitoa. Jamaa anapofika nyumbani, sasa kwa lile swali uliniuliza, Jamaa anapofika nyumbani na ule uchafu wake, baba anasema fanyaje?
Mm. Mm. Mm.
Mvalisheni nguo safi. Baba hakusema mumuoshe, mvalisheni nguo safi vile alivyo hivyo.
Mm-mm. Vile alivyo. Mm.
Sasa sijui wale marafiki zetu wanasema kanisa lina uchafu, wanataka kusafisha kanisa kwanza.
Mm. Mm.
Huo mfumo sijui ametoka nao wapi, sielewi.
Asante, asante.
Kisha ndugu yake huyu jamaa anamwambia baba, huyo mtoto wako aliyekula na malaya, sijui manake maandiko hayajakatibu kitu kama hicho.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sijui kama alikuwa anazungumza mambo ambayo yako rohoni mwake, ni fursa tu ya kufanya hakupata au vipi.
Mm. Mm.
Utapata kuna watu ambao wanahukumu
Mm.
Mm.
na wanahukumu watu kupitia kwa vigezo ambavyo wangepata fursa wangefanya mambo kama yale.
Mm.
Kwa hivyo
Mm.
Ni fursa tu.
wanaamini ya kwamba watu wanafanya vitu ambavyo viko mioyoni mwao.
Mm.
Asante mtazamaji, nafikiri jambo hili walimu wanajaribu kuelezea ni jambo kuu sana. Nakuta kwamba watu wengi katika makanisa wanakaa pale, alafu wanaona sheria zilizo kanisani wanachoka nazo. Alafu wanaamua wanataka kuondoka waende wakuwe na uhuru.
Wajinafasi.
Wajipee nafasi ya kufanya mambo fulani. Lakini mwishowe watu hawa hata wakienda kule nje wanakuta kwamba kumbe kule nje ni kugumu, afadhali kwa Yesu. Watu hawa wakirudi kwetu ni vizuri tuwapokee, kwa sababu hakuna mtu anaweza amua kufanya neno zuri pasipo msukumo wa Roho Mtakatifu. Hivyo basi mtu huyu kurudi ni Roho aliyefanya kazi ndani yake ndipo akarudi kanisani. Hivyo basi sisi tunastahili kufuata mfano wa Yesu, tuwapokee watu hawa katika makanisa na kuwapa tena nguvu kusimama kiimani. Na pia tunakuta kwamba mambo mengi yanapofanyika kama vile tunavyoona hapa, tunakuta kwamba baba anamngoja kijana na anamuona kwa mbali, kumaanisha tangia kijana aende baba huangalia njia ile.
Alikuwa anaangalia
Mpaka siku ile alipomuona anakuja akamkimbilia. Sasa ina maana kwamba Mungu hata tukipotea tuondoke katika uwepo wake, yeye huangalia njia tuliyoenda nayo. Mpaka tukianza kurudi anatukimbilia kuturudisha, kutukubali kwake na kufurahikia na kusherehekea.
Amina.
Na najua mambo haya ni mazito na ni matamu. Mwalimu Tabnacha, katika Mathayo 10 mstari wa 9 mstari wa 10 mpaka wa 13 kuna mambo mazuri ambayo yanakatibiwa pale. Nataka uunganishe na Hosea 6:6 ili ipate kueleweka vizuri. Asante mwalimu.
Asante. Yesu anakula na watu ambao hawastahili, watenda dhambi, watu ambao ulimwengu umewaambia nyinyi sasa, msemo nilisikia mahali mtakuwa kuni za mbinguni. Na Kristo anaambatana nao. Na unapoangalia hali zao hazistahili kukaa na mtu wa sampuli ile, mtu ambaye anaitwa rabi, mtu ambaye ni mwalimu mkuu, hawastahili kutangamana. Lakini Kristo anakubali na anawaleta pamoja.
Ndio.
Na unapoangalia pia hiyo Hosea 6 inaongea ile swala la Hosea kutumwa nje, kwamba nenda sasa umchukue mkeo. Licha ya kuwa alikuwa ni kahaba, alikuwa amepitia mambo mengi, na anakuja na akienda, anakuja na akienda, na anarudi katika ule uchafu wake. Lakini Mungu anamtuma kwamba nakutuma tena.
Nenda ununue na shekeli, ni kama yeye ni bikira.
Tena ununue na ni kama ni bikira.
Na unajua hapo tu umeleta mwalimu. Unajua huyu mwanamke alikuwa amefanya kitendo cha ngono mpaka ule mvuto wa kufanya kitendo cha ngono umemtoka. Yaani sijui
Zile hisia ama ile dhamira,
ile sexual drive mpaka imeisha kwa sababu ya kufanya sana.
Imeisha.
Lakini anaambiwa mununue na shekeli zinazotosha kununua bikira.
Nua bikra. Mfano mkubwa sana Mwenyezi Mungu anaonyesha jinsi anavyopambana na mwanadamu na kuonyesha kwamba hukumu yake anazingatia zaidi huruma na si kafara, bali ile huruma kwamba anapoangalia mwanadamu anamuona huyu ni kiumbe wangu, mimi nilimuumba huyu mtu. Na unajua anapendezwa na Mungu kwa sababu hata ukimsoma katika Mwanzo 6 anasema kwamba moyo wangu hautashindana tena na mwanadamu. Lakini ukiendelea tena katika visa vya mbele unaona bado anamhurumia tena huyu mwanadamu kwa sababu anajua ni kiumbe wangu huyu, mimi nalimuumba mimi mwenyewe.
Anahurumia,
Na anapojaribu kutumana, mfano ule wa Hosea anaongea kuhusu taifa la Israeli kwamba licha ya kuwa wameenda wamekuwa, tumetoa mfano mzuri, mwanamke ni kanisa.
Ndio.
Mwanamke amemwacha Kristo, amekuwa kahaba, ameshiriki na wafalme wa ulimwengu huu, lakini bado Mwenyezi Mungu anaona kwamba kuna kitu kizuri bado kinaweza kutoka katika Nazareti ya huyu mama.
Mataifa.
Wow. Mwalimu Kanari, nafikiri upige msasa pale tumalizie tu, mwalimu Junior asonge mbele.
Nashukuru. Haya. Alivyoweka ni vema. Hiyo Hosea 6:6 unavyoendelea baada ya Hosea kufanya mambo yale yote, hasa anauliza ni lipi ambalo linampendeza Mungu? Ni kafara au ni kumtii? Sasa hapa Kristo anataka kuelezea kwamba alikuwa katika kusudi fulani. Anawajibu Mafarisayo akiwaeleza kwamba mtu aliye mgonjwa ndiye anayemtafuta daktari, au daktari anaenda kwa mtu aliye mgonjwa, lakini mtu ambaye yuko sawa anafanya nini kwa daktari?
Hakuna haja.
Sasa Yesu alikuja kwa wadhambi hao, hakuja kwa wale ambao tayari walikuwa wanajua neno la Mungu kama Mafarisayo. Sasa anasema kwamba yeye hafurahii sadaka ya kuteketezwa ambayo si ya kumtii Mungu. Nataka niwape mfano hai kwa dakika moja au mbili. Nimesoma kitabu hiki cha Wa Samueli wa kwanza 15.
Ndio. Mm.
Mungu anamtuma Sauli aende akapigane vita na akaangamize Amalek wote, Agag pamoja wanyama wote.
Mm. Waamaleki. Waamaleki wote.
Sasa kinachonifurahisha hapa ni kwamba Sauli anakwenda anawapiga wale ambao ni wanyonge.
Mm. Mm.
Anaangalia anaona hao wanyonge wote anawaangamiza na anaharibu kila kitu, lakini anamwacha mfalme,
Ndio. Agagi.
Anachukua vinono.
anaacha wale wanyama wakubwa.
Wale wanono wanono. Mm.
Alafu Mungu anamtuma Samueli anamwambia, nimesikia sauti. Hiyo ni sauti ya nini? Alafu Sauli anasema, unajua mimi Mungu alinituma nikafuata.
Unajua mwanzo alipoulizwa akasema nimetimiza yote Mwenyezi Mungu aliambia.
Hilo ndilo jambo nilitaka kusema.
Alafu akaulizwa na nasikia sauti ya kondoo na ng'ombe ng'ombe zinatoa sauti. Akasema watu, sasa si yeye, watu waliamua wachukue kondoo na ng'ombe walionona kufanyia Mwenyezi Mungu kafara.
What?
Endelea mwalimu.
Sasa hapo ndio niko mwalimu.
Mm.
Kumbe tunaweza kuwa tunafanya kazi ya kutaka kumpendeza Mungu, kumbe tumekataa kumtii.
Mm. Mm.
Sasa ndio maana Mungu analeta Hosea 6. Anasema hapendezwi na kafara hizo, ni afadhali kumtii yeye. Kumbe sisi tunaweza kuwa on mission ya kulihubiri neno, on mission ya kuwafikia hao wa dhambi, lakini tukiwa na lengo mbaya, hatujafuata sauti ya Mungu. Hebu labda anaweza kusoma hiyo Samueli wa kwanza 15, ukisoma 22.
22 ndio nataka tusome.
Hapo asante mwalimu.
22.
22
Mungu anafurahishwa na nini katika utendakazi wetu?
15:22 nasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana?
Mm. Mm.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Mm-hmm. Ni bora.
Asante.
Amina.
Sasa hapa kumbe Yesu alitumwa na Mungu kufanya nini? Kutafuta kile kilichopotea.
Kilichopotea.
Yeye alikuwa na nafasi ya kukaa na Mafarisayo na waandishi na watu hao, lakini alitii atangamane na wao ili awaletee wokovu.
Mm.
Kwa hivyo langu tu ni kusema kwamba kumbe kula na wale wadhambi ilikuwa ni kusudi la Mungu ili awaonyeshe upendo wake.
Mm-hmm. Sasa unajua mimi husema hata nafikiri kwa mfano wa Yesu, hauwezi kuwafikia watu kabla haujatengeza uhusiano na wao.
Hauwezi.
Mwanzo tengeza uhusiano ili unapotoa maneno yako watakubali, kwa sababu tayari umesha kuwa na uhusiano wa karibu.
Na mwalimu, kitu muhimu sana pia nakiona hapo katika kule kutangamana, ilikuwa imekuwa ni kama tamaduni kwa Wayahudi.
Mm. Mm. Mm.
Kwamba si kwamba ni mambo ya Mungu amesema kwamba ni sheria, lakini ilikuwa tamaduni yao kwamba kama wewe ni mtu wa dhehebu hufai kushirikiana na watu wa aina hii.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ilikuwa ni tabia nzuri, lakini ikaja ikawa ni kama utamaduni. Na tena sasa huo utamaduni ukaja ukawafunika macho.
Mm.
Ndiposa Kristo anakuja anajaribu kuwafunua macho kwamba hizi tamaduni za kibinadamu ambao mmewekeana kwamba huyu na huyu hawawezi fanya hivi, huyu na huyu, mtu kama huyu astahili, hafai kukalishwa, hafai kuongeleshwa mambo ya Mungu, haistahili.
Mm. Unakuta ukisoma Samueli wa kwanza 22 kuanzia mstari wa kwanza, Daudi alikuwa anapata watu wale wanakuja kwa wanajeshi, ni watu bure bure tu, watu ambao hawafai, ni wasikari kombo, yani lazima wanyoroshwe ndio. Na alikuwa anawanyorosha na wanakuwa jeshi la ajabu. Sasa kumaanisha katika jeshi hili la kuhubiri pia kuna watu watakuja pale ambao ukiwaangalia kidogo hawakai kusimama,
Unaona na dhaifu, hata fungu hawezi shika,
lakini Roho wakitii Roho Mtakatifu atawabadilisha na watu hawa watakuwa.
wanachongwa.
Asante Mwalimu Junior, kuna kule alafu uingie katika kule kuchanganyana kwa hekima.
Mwalimu, kuna jambo pale.
Asante.
Kuna jambo pale katika 9:13 Mathayo, Kristo anawaambia, lakini nendeni mkajifunze maana ya maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali
Mm. Mm. Mm-hmm. Bali
Wenye dhambi.
wenye dhambi. Unajua kuna hivi vigezo alivyokuwa anaelezea Mwalimu Tabnacha, tumeviweka kiasi kwamba kuna standards, kuna vigezo ambavyo mtu lazima mudu kwanza ndio tuweze kumpokea kanisani.
mm. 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 Mm.
Unajua kanisa linafaa, milango ya kanisa inafaa kuwa wazi kwa kila mtu, kuwakaribisha watu na kuwaonyesha rehema za Kristo kwa jinsi ambavyo tunahusiana nao na yale mahusiano ambayo tunaweka baina yetu nao.
Ndio, kwa kila mtu. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini
Ukisoma katika jambo hilo mnasema, ukisoma Matendo ya Mitume 5 mstari wa 32 inasema, basi sisi pia ama pia sisi ni mashahidi wa mambo yote, na pia Roho Mtakatifu ambaye Mungu huwapa wale wanaomtii.
Amina.
Kwa Kumbe basi hata wale wanaomtii ndio wanapewa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Ndio sababu Yohana 14:15 anasema mkinipenda mtazishika
Mtazishika.
Tazishika sheria.
amri zangu, nami
Nitamwomba Baba.
Nitamwomba Baba.
nitamwomba Baba naye atawapa.
Pana sharti kabla mtume.
Kwanza kuna kumtii kwanza. Kumbe wale watu wanapewa Roho Mtakatifu ni wale wamemtii, na utii unatokana kwa sheria.
Wamemtii kwa sheria, ndio.
Asante Mwalimu Junior.
Tunapotangamana na kanisa linapotangamana na watu wengine ambao inafaa kuwa na athari kwao, ni kuna vigezo ambavyo kanisa linafaa kuzingatia. Wakorintho wa pili 5:20 inasema, na basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anaishi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Ndio.
Napenda kizungu manake nasema we are ambassadors of Christ.
Mabalozi.
Sisi ni mabalozi.
Mabalozi, yeah.
Na unajua katika nchi tofauti tofauti, kila nchi imejenga ubalozi wake katika nchi ambayo ina mahusiano nayo.
Ni rafiki.
Na utapata katika ubalozi wa nchi fulani, mfano ukienda Gigiri leo, ukiingia katika ubalozi wa Marekani, basi haupo Kenya tena. Uko Marekani.
Pale ni Marekani.
Hata sheria wanazotumia ni za Marekani.
Sheria wanazotumia ni sheria za Marekani.
Mchanga ndio Kenya.
Mchanga ni mchanga tu. Na utapata ya kwamba kanisa ni kama ubalozi wa mbingu hapa duniani. Kwa hivyo sheria ambazo zinatawala kanisani hazifai kuwa sheria za duniani. Zinafaa kuwa sheria za mbinguni ambazo ni amri 10 za Mungu.
Kweli.
Ili mtu anapotoka nje aingie kanisani aone utofauti fulani. Ili raia wa unajua sasa wale wanaofanya kazi katika ubalozi wa Marekani ni raia wa kule, si raia wa Kenya.
Ndio.
Kwa hivyo
Kuna Wakenya pia lakini katika ule ubalozi kuna Wakenya.
lakini wachache.
Yeah.
Wengi wao na haswa vigogo ni raia wa Marekani. Kwa hivyo sisi licha ya kwamba sisi ni raia wa duniani, lakini tumefanywa kama raia wa mbinguni kwa mujibu wa ule wokovu tuliopewa wapi?
Ndio.
Msalabani. Kwa hivyo tunapotoka kwenda kutangamana na watu wa kule nje duniani, inafaa tuonyeshe tabia ya Kristo na tuishi kulingana na vigezo alivyotupa Kristo, ili tunapohusiana nao tusivutwe. Angalia familia ya Lutu katika Mwanzo 13 kisha Mwanzo 19. Lutu anapoenda katika lile bonde la Sodoma, ule ni mji ambao umeharibika na umechafuka.
Ndio.
Na utapata ya kwamba anapotafuta hata watu 10 tu ili mji uokolewe kwa ajili ya watu 10, anashindwa kupata wale watu 10.
Asante.
Malaika anapombeba mke wake sasa ameathiriwa na dunia. Hadi anaangalia nyuma anabaki jiwe la chumvi. Kwa hivyo kuna ile hatari, sisi pia tunaweza enda tuingie sana, tuwe kama ile chumvi ambayo imekosa ladha na tutupwe nje.
Kule kuvutwa tukose sasa kurudi.
Naam.
Walimu, pia ukiangalia kwamba sisi tunaishi katika uzao wa nyoka. Tunaishi katika siku ambazo watu wanafanya chochote. Hata watumishi wa Mungu wengi wanafanya mambo fulani fulani ambayo ni ya ajabu. Sasa tunakuta kwamba mambo haya ama dhambi imekolea na kukita mizizi katika nyoyo za watu. Na mambo yanayotendeka katika ulimwengu wa sasa, tukiangalia hata runinga tunakuta ni vifo, nini, mambo mabaya.
Ndio taarifa hizo.
Juzi sijui kuna mtu kakata mwenzake, kata mkewe mikono, nini, yani kuna
Mikono.
Jamaa wa Machakos pale.
mambo yanatendeka, watoto wanachoma shule kama tulivyosema wiki iliyopita. Yani kuna mambo ambayo ni ya ajabu. Sasa tunakuta kwamba wakati huu ambao tunaishi ni wakati ambapo tusipochunga imani yetu ni rahisi kuvutwa nje. Na kwamba ndio tunastahili tuchangamane na watu, lakini watu tunaochangamana nao ni watu ambao
Tayari
shetani anaishi ndani yao, anatafuta nafasi ya kutuvuta sisi tufanane nao.
ashawateka.
Sasa kumaanisha lazima
Makini.
Tuwe macho.
tuwe macho sana. Mwalimu Tabnacha, mawazo yako ya mwisho.
Mawazo yangu ya mwisho hapo katika kutangamana na kujua hasa kazi yetu, sisi kama kanisa tumetumwa nje. Tusiwe kanisa ambalo linatoka tu bila plan. Tuweze kufahamu fika kwamba nini kinaumiza ulimwengu, ni nini hasa kina tatizo lao kubwa.
Ndio.
Tukishaelewa sasa tutoke tuweze kuwafikia. Na jinsi tumeelezwa vizuri kanisa, mnenaji mmoja akasema kwamba kanisa linachukuliwa kama mfano wa boti ama dau lile. Dau likiwa juu ya maji likielea, mambo shwari. Hata watu wa Kizingo watakwambia mambo ni shwari. Lakini maji yakiingia katika lile boti, Shida.
Mambo kuisha. Si shwari.
Si shwari. Kanisa ni boti, maji ni ulimwengu. Kwa hivyo tuwe tahadhari kwamba tunapotembea katika ulimwengu tukiwaambia maneno, tuwe makini ya isiingie katika boti, kwa sababu likiingia sisi pia tunazama, tunajaa ndani ya ulimwengu.
Asante. Mwalimu Kanari.
Nashukuru. Jambo la msingi ni kwamba Yesu ametupa taswira njema kuhusiana na wadhambi. Anasema hivi, mmepewa bure, toeni bure. Kuna wale wanaotoa kwa kuuza, kuna wale wasiotaka kutoa, na kuna wale wanaotoa kwa kubarikiwa. Anatuambia kwamba wadhambi hawa katika Mathayo 21:32 kwamba amewaona hawa watosha ushuru na wadhambi wakiingia mbinguni kabla ya Mafarisayo. Kwa hivyo kuna hatari. Kwa nini? Wao walimsikia Yohana wakatubu, lakini Mafarisayo hawakuweza kuona hiyo. Kwa hivyo wana uwezo, tuenendeni kwao katika hekima ya mbingu ili Mungu atujalizie tuweze kuonyesha upendo wake.
Asante Mwalimu Junior.
Katika Wafilipi 2:13 mpaka 15 tunaambiwa kwamba matendo yetu yote yanafaa kuwa, chanzo cha matendo yetu inafaa kuwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na Mungu atakapoingia ndani yetu na atende mambo kupitia kwetu, basi tutafanya kazi yake bila kunungunika. Na katika hali yetu ya kuchangamana na dunia, ni sisi tutaathiri dunia kwa njia inayofaa, si dunia itatuathiri sisi.
Ndio. Ndio, tutavunja milango ya kuzimu.
Naam.
Asante walimu kwa kazi nzuri. Mtazamaji, tumefika ukingo wa kipindi chetu na nafikiri imeeleweka wazi kwamba sisi tulitumwa katika ulimwengu kama chumvi. Na hivyo basi kuna watu ambao wako makanisani wamepotea. Ni vizuri tuone njia ya kuwarudisha. Na kuna watu pia ambao walikuwa kanisani wakaondoka, ni vizuri kuwafikia. Kuna watu ambao hawajawahi kuja kanisa, hata hawajui njia ya kanisa. Wao pia inafaa kuwafikia. Yaani maana yake ni kwamba tunastahili kufikia ulimwengu mzima. Sasa ni jukumu letu kama Wakristo kufanya kazi hii, na si sehemu yetu kuanza kusema huyu hafai ama huyu anafaa. Kazi yetu ni kwenda kuwavuta ili waje, na tunastahili kuwavuta katika mambo mengi, katika midomo yetu, kupitia pia kwa matendo yetu kama Mwalimu Junior alivyosema, na pia tunastahili kuwa na mikakati hata kama kanisa kwenda kuwavuta watu waondoke katika giza. Kuna watu wengi wanachanga pesa ili tuwe na sako ya kanisa na nini na mambo mengine, lakini zaidi tunastahili kuwa na mipango ya kuwaokoa watu. Na mwisho ningependa kusema kwamba na pia tunapoenda kuokoa watu hawa lazima tuwe makini, tusivutwe sisi na ulimwengu, kwa sababu shetani pia ako kazi. Asante walimu kwa kazi nzuri. Mungu awabariki mno. Na tunaomba kabla tufunge kipindi chetu, Mwalimu Tabnacha, tufunge kwa ombi.
Amen.
Tuamini. Mtakatifu Baba uishiye juu mbinguni, jina lako litukuzwe na lihimidiwe. Tunakushukuru kwa mafunzo yote ambayo tumeyapata katika kipindi hichi cha leo. Hebu yaweze kuwa misingi ambayo itatuboresha tunapokusubiri kutupeleka nyumbani. Kuwa na mtazamaji katika hali zake zote za kimaisha, lakini kubwa zaidi asiwe katika lile fungu la kukosa utakapokuwa ukirudi kutupeleka nyumbani. Ni katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Mtazamaji, hatuna la ziada, tunakutakia weekend nzuri. Mungu akubariki.
Amen.
Amen.